Leo tarehe 7 ya mwezi wa 7, siku ya Sabasaba, sherehe ya wakulima, tupo katika kijiji cha Lulembela katika mtaa wa Mji Mwema ambapo limefanyika tukio kubwa sana, tukio ambalo ni la kuigwa na vitongoji vingine vyote vilivyopo ndani ya wilaya ya Mbogwe, hususan kufungua soko la wakulima, soko ambalo limechangiwa na wananchi lakini pia na wadau mbalimbali. Hapa tupo na mwenyekiti wa kijiji cha Lulembela ambaye kwa upendo mkubwa kabisa amekuja na familia yake kuhakikisha kwamba anaunga mkono juhudi za vitongoji vyake ambavyo vinaendelea kufungua masoko, lakini kuhakikisha kwamba anaendelea kuhamasisha vitongoji vingine viendelee kufanya kazi kubwa na nzuri kama hii. Sasa niko na mwenyekiti ambaye tunaona yuko na familia yake. Mwenyekiti, karibu sana, ujitambulishe, lakini pia uweze kutuambia ni namna gani umefurahi kuona vitongoji wako ambao wako chini yako wanafanya mambo makubwa na mazuri kama haya. Karibu sana.
Asante ndugu sana, ndugu yangu mwandishi wa habari Radio Media TV Nganijalo, radio yenye kutoa taarifa za uhakika. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kweli nimefurahia, lakini pia nimefurahia na ninaomba vitongoji wangu wengi wote kati ya vitongoji vinane wote wawe na miradi. Nimezungumza hivyo kwa sababu vitongoji vyangu vyote vinane karibuni sasa leo nina vitongoji vitatu vilivyo na miradi. Kilima Hewa tunayo shule ya msingi ambayo inachangiwa na wananchi pamoja na nguvu za serikali, lakini hili soko pia tumelianzisha na nguvu za wananchi, lakini na wadau mbalimbali wameshiriki, akiwemo Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge mkweli, mwazi na mwajibikaji, alituunga mkono bati 40. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwenye serikali yangu nimetoa bati 30 kwenye pesa za halmashauri ambazo tumekusanya kutokana na makusanyo ya kijiji. Lakini pia ninao mradi mwingine kwenye kitongoji cha Lulembela B, nimeanzisha ujenzi wa nyumba ya mganga pale zahanati Lulembela, na yenyewe imechangiwa kutokana na mfuko wa jimbo, lakini pia gharama zingine nimezibeba kama mimi mwenyekiti wa serikali ya kijiji kupitia mapato yangu ya ndani. Nimeambatana na baadhi ya wake zangu hapa, ninao naye mke mkubwa, mke anayefuata na wengine wawili ambao hawapo. Ninao jumla ya wanawake wanne, lakini pia ninao hapa nao wamekuja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Wake zangu nawapenda, tuko pamoja na wao. Asante sana.
Mwenyekiti, umekuwa tunavyo vijiji 87 ndani ya wilaya ya Mbogwe, lakini umekuwa mwenyekiti wa kwanza kufungua soko la kitongoji, sio soko la kijiji. Ni namna gani ambavyo umefanya kuhamasisha vitongoji kufanya jambo kubwa kama hili? Na tukiliangalia ni soko kubwa na ni soko kubwa ambalo linachukua takriban ya wananchi wengi sana waisha kwamba wanapokuja hapa sokoni. Umefanya mbinu gani na unahamasisha wenye viti wengine wa vijiji kufanya nini ili kusudi waweze kufanikisha kama ulichokifanya wewe?
Kwanza mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Lulembela, kijiji ambacho ni kikubwa ukichukulia ni kijiji ambacho kinaweza kawa ni cha tatu cha nne ndani ya wilaya hii ya Mbogwe. Maana kwenye wengi kama unavyojua, mimi kitongoji changu hiki kina kaya zaidi ya 600 na wakaaji wengi, kwa maana kwamba ongezeko la watu pamoja na maendeleo lazima yafanyike. Lakini pia serikali yangu nimeahidi kuwa na serikali yenye dira na maono. Watu hawa tunawaongoza vizuri, na nimshukuru tu mwenyekiti wangu wa kitongoji amekuwa bega kwa bega na wao, na mimi pia nikitoa sapoti, tukishirikiana kufanya haya mambo. Na ninaendelea kuhamasisha vitongoji wangu wote wanane wafanye hivi kuibua miradi ili tuweze kushirikiana nao kuleta maendeleo.
Kwa kweli mimi nimevutiwa vitu wingi katika hapa Lulembela. Nimekuja kushuhudia kwa sababu wananchi wa Lulembela wamefungua soko, wamepata mradi mzuri sana, na nimependa sana kuja kumuunga mkono mume wangu ili na mimi wanitambue kwamba ni Mama Kidenya.
Ninakushukuru sana, ninakushukuru sana we kijana. Tumeongozana na mume wangu kuja kufungua hili soko, mimi nikiwa mwenyeji wa Lulembela. Kwa majina yangu ninaitwa Mama Nyele.